Vyuma tutagongana,
Tutasahau tukiwa kama people.
tutasomana. Hatari.
Sawa, huyu ni afisa habari au msemaji wa klabu ya Azam FC, tuko naye hapa. Tunafahamu wanakwenda kucheza mashindano ya Ngao ya Jamii kwenye mshindi wa tatu dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Karibu tuzungumze naye kuhusiana na maandalizi, lakini wao kama timu hii wanaichukuliaje? Wanataka kweli kwenda kuvaa medali au kutambulika kama mshindi wa tatu, au ndio wamekata tamaa mara baada ya kutolewa kwenye kinyang'anyiro cha kwenda fainali dhidi ya Young Africans? Hashim, vipi ndugu yangu?
Mimi niko poa.
Wewe naenda.
Natamba, navimba, najisikia raha. Kwa sababu iko nafasi ya kucheza na kutengeneza makosa yetu ambayo tuliyafanya kwenye mchezo wa kwanza. Bado tuko Tanga, unajua mji wa raha. Lakini pia tumekuwa tukiendelea na mazoezi. I think tuko tayari kucheza na Singida na tumefurahi kuona wametukimbia. Wameenda kucheza fainali wao, wametuachia Singida, lakini sisi ni people, tutakutana. Ligi inaanza tarehe 15.
Ndio mwanzo wa kile kinyimbo cha kuanza kuimba.
Tutakutana nao.
Simba kawakimbia.
Umeona iko wazi kabisa ile.
Sababu uliandika kwamba tunamtaka mshindi wa tatu cheze naye Simba Sports.
Na ilikuwa inawezekana kwa sababu Singida wenzetu jana walikuwa kwenye form nzuri sana. Walicheza wakiwa prime sana, wame surprise kila mtu ambaye alikuwepo pale uwanjani, na tunadhani kwa sababu wanakwenda kukutana na sisi, tunakwenda kucheza mechi nzuri sana dhidi yao.
Maandalizi yenu yakoje mara baada ya kutoka kupoteza mchezo ambao watu wengi walitoa asilimia kubwa kwa Azam FC?
Well, again bado tunasema sorry kwa mashabiki wetu kwa matokeo ambayo tuliyapata kwenye mchezo wa kwanza. Wakati mwingine ni lazima uanguke ili uinuke ukiwa imara zaidi, lakini wakati mwingine pia chuma ili kiwe chuma kamili ni lazima kipite kwenye moto, kikerezwe kwenye mashine, alafu kikitoka hapo ndo kiwe chuma ambacho kimekamilika kwa ajili ya matumizi ya ugumu. Kwa hiyo kwetu sisi kama timu Azam Football Club, again sorry to our fans, lakini we are very ready kwa entertain kwenye hii mechi inayokuja ya mshindi wa tatu. Ni mchezo ambao utachezwa mapema, ni mchezo ambao tayari tumeshafanya review ya kujua ni wapi tulipagusa sipo, ni wapi tulipaacha ndipo, na tunakwenda collective as a team. Haikuwa kupoteza kwa timu peke yake, haikuwa kosa la kocha, haikuwa kosa la kipa, wala haikuwa kosa la midfielder, defense wala washambuliaji. Ilikuwa ni makosa ambayo yamejitokeza yakiibeba timu nzima kwa ujumla mpaka management ya Azam Football Club, na ndio maana we are all responsible. Tunapambana kuona tunarekebisha hayo makosa kwenye mchezo unaofuata.
Jana niliwashuhudia uwanjani, bila shaka mmesha mtazama mpinzani wenu. Ni mpinzani na gani? Singida Fountain Gate amewasumbua Simba jana mpaka hatua ya penalti.
Singida sisi tulicheza nao mechi mbili msimu uliopita. Yes, mechi mbili za msimu uliopita hasa kwenye raundi ya pili kutoka Mapinduzi na mchezo wa raundi ya pili tumepoteza kwao. Tufunga magoli yanafika 5. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazunguka kwa baadhi ya wachezaji kwenye vichwa vya baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao tangu msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kwamba twende miguu miwili kwenye hiyo mechi. Tuna appreciate kwamba ni wapinzani wazuri, lakini shida moja, Singida ya msimu uliopita na Azam Football Club ya msimu uliopita, hizi ni timu mbili tofauti msimu huu. Lazima kuwe na tofauti ya timu iliyoweka kambi Karatu na timu ambayo imeweka kambi Tunisia. Ni tofauti pia ipatikane kwa timu ambayo imecheza mechi nyingi za kirafiki, mechi 6, tofauti na timu ambayo imecheza mechi 3 au 4. Lazima tuonyeshe utofauti, na ndicho ambacho kinakwenda kutubeba kwenye huu mchezo. Of course wana quality, wana wachezaji wazuri, wana kila kitu ambacho kinafanya hii timu ihofiwe kwenye mchezo fulani. Sisi kama Azam Football Club, we know tumekosea wapi kutoka mchezo wa kwanza. Tumewasoma vizuri Singida Big Stars, tunajua ni timu ya aina gani. We are on to them and we will win them.
Watu ni kama walikuwa wana doubt kile ambacho ulisema kwamba mnamtaka Simba, wakizungumza kwamba kama Young Africans mmemshindwa Simba mtamuweza. Kwa nini nyinyi mnamhitaji sana na watu wanasema mtamuweza msimu huu?
Unajua sisi Simba tunawamudu, tunawaweza sana.
Sema kwamba kwa nini mnawafunga wao tu?
Tunawataka. Ukiona unafungwa maana yake wewe mpira wako ni wa kawaida, maana yake tunakuweza, sio? Na kama haiwaumi sisi kuwafunga, usingeona maneno mabaya ambayo wanaandika mashabiki wao kwamba kila inapotokea kwamba ni mechi ya Azam na Simba au ukigusia tu neno lolote linalohusu Simba wanakuwa wakali kidogo, kwa sababu wanajua kwamba ni wembe unaonyoa kipara, kwapa na kila kitu, yani ni utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo sisi kwetu as a team We don't take it negative, tunaichukua positive sana hiyo, kwa sababu zamani ilikuwa ukituandikia vibaya, ukituambia tuna mind, yani kwa nini watu wanatushukia, kwa nini watu wanafanya, lakini tunajua ili uwe mkubwa ni lazima upite kwenye hizo sekeseke, ni lazima ukutane na hayo maneno, ni lazima iwe ngumu kiasi hicho. We are ready to conquer all those battles, tunaenda nazo.
Mko tayari kwa ajili ya Singida? Pengine mwalimu ameshaweka wazi wapi ataanzia kutokana na makosa ambayo yalijitokeza kwenye mchezo uliopita.
Short and clear, mwalimu amesema ilikuwa ni collective mistakes ambazo zilifanyika na sisi kama team tumeibeba kama collective mistake kweli. Tunajaribu tu kuweka sawa mambo kwa ajili ya mechi inayofuata. Nadhani tunakuwa imara sana kwenye mchezo unaofuata. Hatuhitaji kuficha wala hatuhitaji kufanya kitu chochote. Tunakwenda tukiwa very very strong kwenye mechi dhidi ya Singida kwa sababu ndo namna pekee ya kuretain heshima ambayo tumeitia matundu kwenye mchezo wa nusu finali.
Hii ya safari hii hamuiachie mshindi wa tatu.
Well, we'll just win it, inshallah. We'll just win it kwa sababu tunajua tumepambana, tunajua tumeandaa timu vizuri. Tunajua kwamba wachezaji wetu waliingia kwenye mechi wakiwa bado wana fatigue kubwa kutokana na program ngumu ya mwalimu ambayo amekutana nayo pre-season. Tunajua kwamba kuna mipango haikuwa sawa. Sasa ili kuonyesha kwamba tumerekebisha, maana yake tunatakiwa kuanzia hapo, na inshallah tutaanzia hapo, tutaweka sawa.
Watu walizungumza kuhusiana na Faisal alivyosema kwamba atawakumbusha watu Tanga, lakini watu wengi walitarajia angefunga dhidi ya Young Africans. Ulipata wasaa kukaa chini na Faisal na kuzungumza naye mara baada ya mchezo?
Private objective ya Faisal Salum uwanjani kwanza sio kufunga. Kufunga huwa anafunga tu by the way. Huwa inatokea tu kwamba mpira umekaa vizuri, ndio yale anasema ikaa vizuri ankali utafurahi, sio ndio vile. Lakini huku kulikobaki kazi yake kubwa ni kuhakikisha timu inacheza, kusupply kwa strikers wafunge. Kitu ambacho alijaribu kukifanya best kwenye mechi yake. Aliwekwa chini ya ulinzi wa watu watatu na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye performance nzuri kwenye ile mechi licha ya kukamiwa. Alikaa vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi kuhusu Faisal kuto kufunga si wazi. Kinachoniwazisha ni kwamba siku akicheza chini ya kiwango chake kunahitaji kuzungumza naye, kufanya consultation kwamba Faisal imekuwaje, mbona hivi, ndio kidogo tutaingia shaka. Lakini as long as bado yuko kwenye kiwango chake na anaendelea kusupply inavyotakiwa, ikitokea kufunga atafunga mabao makali makali, atafunga tu.
Nimekutana na kauli moja, wanasema kwamba safari sasa hivi hamwakamii Yanga, mnawakamia Simba. Hii ni kauli ambayo alizungumza moja mashabiki wa Simba.
Wao wanasema hatuwakamii sasa hivi kwa sababu wameshinda mechi. Lakini kama ingetokea mechi imeisha draw tukawatoa, au tungekuwa tumetangulia sisi kuwafunga tukawaondosha, obvious wangesema Azam wanakamia timu kubwa. Lakini ndio watu wakumbuke sasa kwamba football is a universal. Inapokuwa umefanikiwa we ni mwema, ukikwama inakuwa shida. Ndio football ilivyo. Leo wanalalamika Simba kwamba tuna wakamia wao kwa sababu huwa tunawashona na wao kushonwa hawataki.
Nawashona sana.
Kwa sababu wana haki pia ya kushonwa wakicheza vibaya. Ukicheza vibaya kwenye football, kwa sababu tunashindania jambo, ukikaa vibaya unashonwa.
Kama mnamudu.
Unashonwa vizuri. Tunamuweza, tunamshona hata kesho. Waseme kabla ya mechi zetu tucheze kwanza mechi ya utangulizi. Tucheze mechi tu exhibition mechi ya utangulizi.
Nyie na Simba.
Sisi na zetu tunawashona vizuri tu.
Bali na usajili ambao umefanya msimu huu.
Mbali na usajili ambao nimeingiza mimi, hata tukitumia kikosi cha msimu uliopita, yani hawa wapya wote tuwatoe tuweke pembeni. Toa Faisal, toa Bangala, toa Diao, toa Sidibe, toa Sila, weka pembeni. Tuwape ile timu ya msimu uliopita ile juu pale, juu pale namweka Dube, mbavu natia Sopu, mbavu natia Idi Nado. Juu yake ninamuongeza Ayubu Ruben Lianga. Asubuhi na mapema.
Abichomo.
Mimi siogopi bwana kucheza na Simba, narudia tena. Hatuogopi kucheza na Simba muda wowote, saa yoyote, wachague uwanja, wachague refa, wachague muda.
Kwani kwenye refa mnaruka naye.
Popote tu. Yo yani mi bwana, yani mimi.
Yaani wewe. Maneno ya mtandaoni yanawagusa kiasi gani?
Of course ni maneno ambayo yanaumiza. Kwanza watu wana matumaini makubwa na timu yetu, na unfortunately hesabu zinakwenda tofauti na ambavyo wanatamani iwe. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunapambana sana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ili tuzungumzwe vizuri, kwa sababu mentality ukiangalia kwenye labda kwenye Bongo Movie huku kwenye Bongo Flavor ni imani, sijui kama ni fact ya kweli, lakini nimesikia watu wengi wakizungumza kwamba utakaposemwa kwa skendo sana kwa mambo mabaya, maana yake ndo unaenda, yani wewe ni msanii mkubwa kwenye muziki na kwenye Bongo Flavor. Iko anti-clockwise kwenye football. Kwenye football ili uwe timu kubwa uzungumzwe vizuri. Of course upo muda wa kusemwa vibaya, kwa sababu kuna muda Inapigwa pira unashinda mechi 10, 12 mfululizo 15, watu wanaanza kusema wale wananunua mechi, wale sijui refa yuko upande wao, wale sijui nani. Hiyo utazungumzwa. Lakini usizungumzwe kwa timu kupoteza. Unatakiwa ushinde, upate matokeo mazuri ili ya kuweka kwenye ramani ya mazungumzo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaniumiza sana, lakini nina uhakika kwa hii dozi ambayo imepikwa, hii dozi ambayo inaendelea kutengenezwa, inshallah watasahau watu kuhusu hayo. Mashabiki wa Azam FC wataacha kusimangwa, watawaambia watu kwa heshima na taadhima, watawaheshimu.
Matalambula maziwa.
Batalambula.
Shukran sana Hashim.
Asante zaidi.
Tulikuwa tukizungumza na Hashim Ibwe under 17, msemaji wa klabu ya Azam FC, akigusia kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.